فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kupiga madrifti, yani kupiga madrifti ya magari kwa maana ya misere, nayo ni kuzungusha gari kwa kusaga mipira yake na kutimua vumbi baadhi ya wakati na mfano hayo, katika uwanja maalumu bila ya kufanya madhara kwa mtu yeyote katika mgongo huu wa ardhi? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Inna Allaha azza wa jalla naha an idhai ayi makhluqin ala wajhi al-ard. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kumuudhi kiumbe yoyote, yani bila ya haki katika ardhi hii. Kama naha Allahu azza wa jalla wa rasuluhu aidan sallallahu alayhi wasallama an al-israfi fi istimali al-mali au ta'ridhihi lilfasadi. Kama vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amekataza yeye na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kufanya israfu ya matumizi ya mali au kusababishia mali hiyo kupotea au kuharibika. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye ufisadi katika ardhi hii baada ya kuwa au badala ya kutengeneza. Na vile vile akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, wala msivuke mipaka, yani katika matumizi na mambo yenu yote kwa jumla, hakika yeye Mwenyezi Mungu hawapendi wafanyao israfu. Wa fil hadithi yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kariha lakum qila wa qal wa kathrata as-su'al wa idha'ata al-mal. Amesema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, amechukia kwenu nyinyi kuomba. Kwanza kabisa amechukia kulisemwa na kukasemwa, yani maneno yaliyokuwa hayana faida wala msingi wowote katika maisha wala katika dini, na pia kuombaomba kwa wingi, yani pasi na mahitaji lazima ya kuomba wala dharura, na vile vile kupoteza au kuharibu mali, yote yamekatazwa. Na bila shaka kupiga misere ni kuharibu mali, na ikiwa hakuharibu mali yake mwenyewe, kwa maana ile gari yake mwenyewe, basi ataharibu barabara pengine, au ataharibu vilivyopo karibu na barabara, na huenda akaharibu hata uhai wa viumbe vingine ambavyo havikustahili kuuliwa katika hali kama hizo. Najua yote vile vile kutumia gari katika misingi kama hiyo itapelekea pia kumalizika mipira yake haraka, na pia inaweza kuharibu baadhi ya aina ya vyuma katika muda ambao ulikuwa asili yake visiharibike. Rubbama kana alhadidu yabqa 10 sinin fayabqa sanatan wahidatan faqat, pengine ilikuwa chuma kiishi muda wa miaka 10 kizima kinatumika kikaharibika ndani ya mwaka mmoja. Hiyo ni katika kupoteza mali vile vile. Ala kulli halin, hakuna wajihi ambao unajuzisha kufanya hivyo, na hasa ni kwamba vile vile kila ambalo linathibiti madhara yake kuwepo lazima kutahadhari, na lau kama ikitokezea yule mwenye kufanya hivyo mathalan, la qadar Allah, amefanya vile akashindwa kudhibiti usalama wa kile chombo chake, inawezekana akapata ajali kisha akajiua nafsi yake mwenyewe. Je, itakuwa namna gani akifanya hivyo? Atakuwa bila shaka ana hukumu ya kujiua nafsi yake. Ndio maana maulama wameweka vidhibiti vya kisheria vile vile kwamba kuna vidhibiti maalumu vya kuchunga usalama wa udereva, na ndio maana wataalamu wameweka vidhibiti vya kukisia spidi ya kuendesha chombo na namna ya uendeshaji. Kwa hivyo hayo yote ikitokezea madhara, inakuwa ina hukumu ya kufanya kwa makusudi madhara yale, na akifa mtu katika hali kama ile, nazingatiwa kuwa amekufa katika hali ya kujiua nafsi yake mwenyewe. Wallahu ta'ala alam.